إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أيها الإخوة الكرام الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kubahatika kuanza mimi mada hii, na japo sikumuelewa mwenyekiti aliposema yuqaddamu almuthbit ala nafi, anatangulizwa yule mwenye kuthibitisha, na sisi hatuthibitishi. Kwa hivyo sikuelewa ni elimu gani iliyotumika. Alafu albayina lilmudda'i, yule mwenye kudai kitu ndio hutoa ushahidi, walyaminu liman ankara. Sasa hapa kwanza sikuelewa elimu hii iliyotumika, na pamoja kuwa kaida hii aliitumia yeye. Pamoja na hivyo twafuata amri kwamba amesema tuanze. Sisi ndugu zangu Waislamu tunajivunia kwa dini hii ya Uislamu kwamba dini hii imetofautiana na dini zote. Hata Mayahudi waliitamani dini hii kwa aya moja tu, alyawma akmaltu lakum dinakum. Dini hii imekamilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja sifa tatu: akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Kwa hivyo ni dini iliyokamilika, ni neema iliyo tamam, na ni radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuna imani kwamba hii dini ni radhi za Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa kutakuwa na jambo katika dini lipangwe na watu, halikupangwa na mtu na Mwenyezi Mungu, hiyo haitapatikana radhi ya Mungu. Radhi ya Mwenyezi Mungu mpaka itoke kwa Mungu. Na sisi twafuata dini kwa sababu dini ni mzuri, na mazuri hatuwezi kuyapanga sisi, kwa sababu mwanadamu aweza kupenda kitu kumbe ni kibaya kwake, au akachukia kitu kumbe ni kizuri kwake. Mwenyezi Mungu asema fa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mnaweza mkachukia kitu kumbe ni kizuri, na mwaweza vile vile mkapenda kitu kumbe kwenu ni shari. Mungu peke yake ndiye anajua. Kwa ajili hii twasema mazuri yetu ni mpaka yatoke kwa Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni mazuri yanayotoka kwa Mola wenu. Kwa hivyo mazuri yetu yatoka kwa Mwenyezi Mungu, si ya kupangwa na watu. Na twasema kwamba haya maulid si kitu kizuri, kwa sababu Mungu ameleta Qur'ani kwa karni zote hizo, hakuna aya moja iliyotuamrisha kufanya jambo hili, wala hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na twajua katika sifa za Bwana Mtume, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mtume ana sifa ya kuwa yuwapata tabu, yuwasikia dhiki pindi tunapofika kwenye matatizo, na anapupa tuingie katika kheri. Sasa ikiwa maulidi yana kheri na mtume hakutueleza, ina maana tutakuwa kama twamtia kasoro. Na kwa kumpenda kwetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuna imani mtume hakukusurisha wala hakupunguza chochote katika kuibalighisha risala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Twayapinga haya maulidi kwa sababu ni uzushi. Qur'ani nzima tukiangalia twaambiwa sisi tufuate, ndio msingi wa dini hii. Hakuna mahali Qur'ani ilisema zusheni, bali asema fuateni Mwenyezi Mungu. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya, yule atakayefuata uongozi wangu. Na uongozi wa Mwenyezi Mungu ni wa nani? Asema fa inna khairal hadi, ilivyo maneno matukufu. Mwenyezi Mungu asema kwenye aya nyingine, man tabia hudaya fala yadhillu wala yashqa, mwenye kufuata ule uongofu wangu hatapotea wala hatakuwa katika matatizo. Hapa twaikuta Qur'ani yatuambia, ikiwa nyinyi mwataka kuwa mstari wa sawa, fuateni. Na hii ndiyo tofauti ya Uislamu na dini zote ulimwenguni. Dini nyingine zote zimekubali kuwekwa mkono na watu, kila mmoja kuongeza lake, ikapotea ile njia sahihi ya Mungu. Lakini Qur'ani imeleta mwongozo wa kufuata.
Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa afuate yale aliyo, wattabi' ma yuha ilaika min rabbika. Mtume pia hakuambiwa, aambiwa fuata yale ambao umeletewa wahi. Kwa hivyo dini hii ienda kwa wahi, haiendi kwa rai na fikra za watu. Vile vile tukiangalia kadhia hii ya maulidi, iwapo tutasema kule kusherehekea maulidi ni kwamba ni dini itakaokuwa ina hadithi au aya imehimiza watu wasome maulidi, tayari tutakuwa tumeifanya ni ibada. Na nitaka kuwaelekeza nyinyi wasikilizaji na watazamaji kiakili zenu kiasi ya uchache wa mtu wa elimu alionayo. Ibada zetu zote zimekusanywa katika fikhi. Twende fikhi ya Shafi, kuanzia vijitabu vidogo Risala, Safina, Durarul Bahia mpaka Minhaji. Ibada ambayo kitu ambacho Mtume amekisema kifanywe utakuta ndani ya fikhi iko, kwa sababu fikhi ndiyo inayotueleza namna ya sisi kuzifanya ibada. Ikiwa maulidi kuna aya imehimiza au hadithi, mbona katika fikhi yetu hatuoni mlango babul ihtifali bil maulid? Sasa ikiwa wanavyoni wote wa fikhi hawakujua kwamba hii ni ibada, wewe leo ukituambia hii ni ibada, tukuambie nini baina yako wewe na hawa waliotangulia? Kwa hivyo sisi msimamo wetu ni kwamba haya ni ya uzushi, na kila uzushi ni upotevu kama alivyoubashiri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lingine ambalo nataka kuwakumbusheni ndugu zangu Waislamu ni kwamba sisi tuna imani kwamba ikiwa kuna mtu afaa kufuatwa kwa mazuri yake kwa sababu ana akili mzuri ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma dhalla sahibukum wama ghawa. Ikiwa kuna mtu afaa kufuatwa kwa ajili ya maneno yake mazuri ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama yantiqu anil hawa. Ikiwa kuna mtu afaa kufuatwa kwa sababu ya kuwa na tabia njema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Bali ikiwa kuna mtu afaa kutuongoza sisi kwenye njia ya sawa ni Mtume, innaka latahdi ila siratin mustaqim. Mtume pekee ndiye mwenye kutuongoza kwenye. Sasa leo akitoka mwingine anapotuwekea mambo ambayo hakuyafundisha Mtume, huku ni kumdharau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuonyesha hakuikamilisha dini, bali ndiyo kujifananisha na hizi dini nyingine za ulimwenguni, kwamba kila mtu aweza kuweka mkono wake na akaongeza lile analolitaka. Ndugu zangu Waislamu, hakika dakika hizi ni chache, nitakuachia wenzangu. Nachowakumbusha ni kwamba haya mambo ya Maulid hayakupatikana wakati wa Mtume wala wakati wa masahaba wala maimamu wanne hawa. Sasa ikiwa dini hii imekuja kwa Waislamu wa kileo ikakosekana kwa Waislamu wa kisawasawa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu akasema kwamba minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah wa rasuli, ma ahadullah alayhi. Ikiwa hawa hawakuyafanya haya, je, wewe ukiyafanya na kudai hii ni dalili ya mapenzi, wewe utakuwa umempenda Mwenyezi Mungu Mtume kumshinda Abu Bakar, kumshinda Umar, kumshinda Uthman, kumshinda Ali radhiallahu anhum, kumshinda Hasan na Hussein, kumshinda Fatima na Aisha? La hasha wakalla. Kwa hivyo lau yangekuwa ni mazuri yangefanywa na wale wazuri waliotangulia. Na tafsiri zote za Qur'ani tunazikuta zilifasiriwa na wanavyoni na masahaba, zikafasiriwa na salafu saleh. Hatuwapati hawa masahaba kwamba waliichukua tafsiri ya aya yote tunaoitegemea ni ya Maulidi, wakasema maana hii ni kukusanyika kumsifu Mtume. Na lau ilikuwa inashiria hivyo, masahaba walitoa roho, kwa nini washindwe kucheza ngoma? Na wapatia nafasi wenzangu ili wachangie katika mada hii, wallahu a'lam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي قد أخرج نتائج الفكر لأرباب الحجة، Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi na mwalimu wa umma huu, na si mwingine bali ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mimi tu napenda kuchangia katika mada hii ya Maulid baada ya kuwa al-akh ameelezea kama tulivyoelewa, nami pia nachangia kidogo tu kwa dakika chache. Kama tunavyojua kwamba hii sheria ya Kiislamu hatukuwa sisi ndio wamiliki au wenye kuimiliki hii sheria, na tukawa sisi tuna uamuzi wa kufanya lile ambalo tunalolipenda au tunalolitaka, bali muamuzi wa yote na kufanya analolitaka na analolipenda ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina, kwamba leo nimewakamilishia dini yenu na nimewatimizia neema zangu zote, na pia huu Uislamu ndio nimeridhia kuwa ndio dini ya haki na ndio dini ya kweli. Maneno haya na jumla hii inaashiria kwamba hakuna ruhusa kwa kiumbe wa aina yoyote kuongezea kile ambacho yeye anachokiona ndani ya akili yake kwamba kinampendeza au kinawapendeza Waislamu. Hii ni kanuni, kanunu naamu, ni kanuni ya dunia, ni kanuni ya ulimwengu kwamba hutoruhusiwa wewe kuongeza chochote katika dini hii, na endapo utaongeza au utaweka chochote, jua kwamba kuna maswali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuuliza. Hicho ulichokiingiza kwamba atakuuliza vipi? Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun. Je, hivi Mungu mwenyewe ndiyo amewapa tiketi ya kuongeza nyinyi umma Muhammad, au mshafikia hatua ya kuchukua majukumu na madaraka ya kumzuria Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hili swali ni zito na bila shaka litatuingiza motoni, bali tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuokoe na adhabu ya moto. Hizi ni kanuni mbili ambazo zinazotegemewa duniani kupitia ndani ya katiba ya ulimwengu mzima, nayo ni Qur'ani tukufu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mimi nachangia tu kwamba tunachokitaka katika upande wa pili, watuletee kusihi kwa maulidi kupitia kwa Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye mwenyewe aliyafanya makanan wa zamanan, tuashiriane hivyo, au kama hakupata kwa Mtume basi atuashirie labda maswahaba kwanza, wale makhalifa wanne ambao walipewa tiketi na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kwa kutuambia sisi umma kwamba alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, kwamba hawa nao je ambao ni wanne nao pia waliwahi kuyafanya haya maulidi. Kwa hiyo kanuni tukumbuke kwamba tusitoke nje ya mada, tuingie ndani moja kwa moja kupitia kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hadithi sahihi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaykum.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu katika imani, sisi tunasema kwamba maulidi ni jambo la bid'a, tena kabiha kabisa, kwa sababu halina dalili yoyote katika Qur'ani wala sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanazalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in, tumekuteremshia Qur'ani yenye kubainisha kila kitu. Lakini hakuna maulidi sehemu yoyote katika Qur'ani hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kabisa. Na kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema katika surati An-Naml aya 44, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia Qur'ani hii ili wabainishie watu yale walioteremshiwa wao. Lakini bado pia hatujaona kwamba wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam anabainisha kwamba maulidi imo katika nini, katika Qur'an au katika Sunna. Na kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokewa katika Sahih Muslim kwamba ma ba'atha Allahu min nabiyyin Illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairin, kwamba Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumtuma mtume yote isipokuwa yule mtume ilikuwa ni kazi yake kuwajulisha umati wake kheri yoyote lazima aieleze, kwa maana hakuweza kuificha kheri hata moja. Sasa hii maulidi na umashuhuri wake na vipi, bila shaka ingekuwa imeashiriwa katika Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo tunahitaji kwamba tuone hii kheri imetajwa wapi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam, nabii yoyote aliyetumwa alikuwa hakuacha kheri yoyote kuifikisha kwa umati wake. Na ndio maana tunakuta kwamba Mtume Muhammad sallam amefundisha mpaka namna ya mtu kwenda haja kubwa na ndogo, kwamba elekee wapi. Kwa hiyo maulidi vipi aisahau ikiwa mpaka haja kubwa au ndogo mtu anatakiwa aelekee vipi, atumie vipi kustanji vipi, maulidi inasahaulika. Kwa hiyo tunahitaji hawa ndugu zetu watuonyeshe kwamba wameipata wapi. Sasa katika imani, hadithi ipo katika inapatikana katika Muslim kwamba, na pia katika Sunna ya Imam Ahmad kwamba qalat yahudu li Suleiman radhiyallahu anhu kwamba laqad allamakum nabiyukum sallallahu alayhi wasallam kulla shay'in hatta al-kharaa. Je, huyu mtume wenu amekufundisheni kila kitu mpaka hata namna ya kwenda chooni? Faqala, sema naam, ajil nahana an nastaqbila al-qibla bighaitin, ametukataza kuelekea kibla wakati tunapojisaidia haja kubwa au baulini au tunapokwenda haja ndogo, au nastanjia bilyamini au nastanjia biaqali min thalathati ahjar. Pia ametukataza kustanji kwa kutumia mikono ya kulia au kutumia mawe chini ya matatu, yani yasiofikia matatu, au nastanjia birajii, au kutumia choo cha wanyama, au biadhmi, au mfupa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kufundisha mpaka namna ya haja kubwa, ujisaidie vipi, utumie vipi kustanji, uelekee wapi, vipi maulidi iwe haimo katika vitabu hivi. Ndio tunasema kwamba haya ni mambo ya nini? Ya bid'a, la asla laha fil Islam. Na kama kuna dalili nasema qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni dalili za wazi kama maulidi imo.
Kwa moja magharibi. Ya moja mfarasi kwa
Muda wetu bado upo mpaka tukatatu, tuongeza.
Kutoa mada ni nusu saa, muda wa kujibu mada ni nusu saa. Umeelewa?
Si lazima.
Mada inatolewa na yeyote. Hawa wanaweza wakatoa, hawa wanaweza wakatoa. Sasa kinachofanyika
Makombora hamna shida. Shampata watu wawili watu.
hapa nimenukuu, sawa? Hao wameelezea kwamba wao wanajua maulidi ni bidaa.
الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وفضله بأحسن صورة بالتكريم، ثم الصلاة والسلام على هذا النبي الذي أعطي جوامع الكلم، وعلى آله وصحابته الذين اتبعوه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، إخواني في الله، في هذه العجالة سريعة سوف أتناول معكم بعض الأشياء. جيد. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kuzungumza au kufanya taaliki katika mada hii ya maulidi. Maulidi, baadhi ya Waislamu wanadai kwamba ni ibada, na kila ibada ina mfumo na utaratibu maalumu aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna ibada ambayo haina utaratibu. Niambie, ni ibada gani? Ibada ya sala ina utaratibu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepanga mtu aanze kufanya kitu gani mpaka mwisho anatoa salamu. Ukiniambia ibada ya ndoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepanga moja mpaka amemaliza. Niambie utaratibu wa ibada ya maulidi. Uniambie kuanzia nguzo za maulidi ni ziko vipi, ni ngapi, ni mambo gani unapokuwa yamekosekana kwenye maulidi, maulidi itakuwa hayafai. Kwa sababu ndani ya sala kuna vitu vikikosekana sala imebatilika. Niambie maulidi ni kitu gani ambacho itakuwa mwanadamu anapokuwa hakukifanya maulidi itakuwa yamebatilika. La maajabu, Wallahi ilikuwa tukiimbishwa baadhi ya manyimbo ambayo ndani yake kuna ushirikina wallahi, lakini watu kwa kuwa nyimbo za Kiarabu na watu hawajui, basi ilikuwa watu mwaga bega kabisa na watu kumwaga vumbi, heti wanamdai kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nitatoa moja katika kasida ambayo ilikuwa tukiimbishwa kipindi hicho, wakati huo tuko ndani ya maulidi. Anasema huyu bwana, li khamsa atfi bihi nara aljahim alhatima almustafa walmurtada wabnahuma walfatima. Hii ni kasida ambayo ndani yake tusema kwamba kuna ushirikina sasa, na tukiimba kwa sauti asemaje? Li khamsatun atfi bihi nara aljahim alhatima. Alafu anaanza kuwataja almustafa walmurtada wabnahuma walfatima. Ndani yake ni ushirikina wallahi. Yani mimi na watu watano nikiwataja moto wa jahannam na uzima kabisa. Wa kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam al-Mustafa, alafu wabnahuma na watoto wao wawili ambao ni Hasan na Hussein, wal-Murtada na Ali ibn Abi Talib, wal-Fatima. Huwa ndugu zangu katika imani ni ushirikina kabisa. Yani wewe ufanye madhambi yote utakayoyafanya ili upige maulidi uimbe nyimbo hii tu ya kuamini watu watano hawa, ukifika moto wa jahannam uzimiki. Wallahi ni masala ambayo ni hatari. Bali jingine kule mmoja aliyoimba baadhi ya makasida mbalimbali asema annai wattar walmirwasi tuhiyina, matari na cherewa zile tunapata uhai sisi. Yani hata mwanadamu anaposomewa Qur'ani hawezi kujihisi ladha, lakini ninapopigwa tari akipata na cherewa na baadhi ya kasida sema tuhiyina, tunasikia uhai. Ndugu zangu katika imani, mimi napenda kuashiria baadhi ya vitu kama hivyo, na nafikiri inshallah nitaishilia hapa. Jazakumullahu khair.
Samiri, Samiri, bado muda, ruksa unayo.
Na kulingana na kama tulivyosema kuwa huu ni uzushi, si kuwa sisi wana leo ndo tumesema maneno haya, bali waliotangulia katika wanavyoni wamekubaliana kwamba haya maulidi ni uzushi. Nitasoma katika maneno ya al-Imam al-Fakihani al-Maki rahimahullah katika kitabu chake Al-Mawridu fi Amali al-Maulid, safa ukurasa wa 7, asema la a'lamu li hadha al-maulidi aslan fi kitabin wala sunnatin wala yunqalu amaluhu an ahadin min ulama'i al-umma alladhina humul qudwatu fi ad-din almutamassikuna bi athari al-mutaqaddimin bal huwa bid'atun ahdathaha al-battalun wa shahwatu nafsin iktana biha al-akalun. Asema sijui kwamba haya maulidi yana asli katika Qur'ani wala Sunna, wala hayapokewa, hayajachukuliwa kutoka kwa tendo la yoyote katika ulama umma ambao ndio viongozi katika, ni viigizo katika dini, walioshikamana na athari za waliowatangulia, bali ni uzushi wameuzusha albattaluna, wavivu, wa shahwatu nafsin iktana biha alakalun, na ni matamanio ya nafsi ambayo wametosheka nayo wale wapenda kula. Haya ni maneno ya wanavyoni, sio kwamba muone kwa nini nyinyi leo mwasema kwamba maulidi ni sisi si tu, bali wengi waliotangulia ndio wameyazungumza maneno kama haya. Vile vile tukiangalia wengi katika wanavyoni waliotangulia wameyakataa maulidi na kusema hayakuwa katika matendo ya wema waliotangulia, wakimaanisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lau lilikuwa ni zuri jambo hili, basi wangeanza wao kulifanya, kwa sababu wao walikuwa ni wapenzi zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kiasi tunavyoendelea tutazidi kuonyesha yani wanavyoni wanavyoyazungumza mambo haya na kuonyesha kwamba ni uzushi. Kwa hivyo ili tujitenge nao.
Naam, ndugu zangu katika imani, kwamba katika kuongezea, labda tuwape mifano hawa ndugu zetu ya haraka haraka ya kuwasaidia ili wapate majawabu kwa haraka, kwamba ibada ni tauqifia.
Sasa lazima ibada iwe imekuja katika Qur'an na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama itakuwa haipo itakuwa si ibada. Mfano sisi tunaswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa aqimu sala, iko wazi. Sasa fanyeni maulidi, mbona tuoni? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watu zaka, tunatoa zaka. Tunaambiwa tufunge Ramadhan, kutiba alaikum siyam, wazi kabisa. Maulidi nataka hivi. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walillahi ala nasi hijjul bait liman istata'a ilayhi sabila. Kwa tunataka tuone vitu kama hivyo kwamba wapi imeashiriwa, imeelezwa habari hii, au tu ni mtu hawa nafsi yake. Kwa tunataka kwamba ushahidi katika vitabu wapi inaashiriwa kwamba hii ni ibada na inatakiwa kufanywa kama ni ibada. Kwa hiyo kama itakuwa kwamba hili ndio suala kubwa tunalohitaji, iashiriwe, iwe wazi. Nadhani katika muda huu tuliotumia kubainisha kwamba haya masala ni uzushi kwa sababu hayamo katika Qur'ani wala katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bado dakika 4, kwa hiyo mnaweza mkaendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani kwa hoja zilizotolewa ni ishara za wazi za kuanzia kwamba kwa upande wetu tumeliona hilo. Sasa mimi nafasi yangu tu labda ni kutoa zawadi hizi dakika 2 au 3 zilizobaki kwa upande wa wenzetu, angalau pia wazitumie katika kuweza kutupa maalumati zaidi kuhusu hayo tuliyosema. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullah. Watu wangu wamemaliza kwa jinsi wanavyoyafahamu maulidi na kwa jinsi wanavyoipa hukumu maulidi. Kwa hiyo tulikuwa tukishauriana na mwenyekiti mwenzangu hapa kwamba katika karatasi yetu ina vitu viwili, ina kitu kinaitwa mada ambayo ni nusu saa nusu saa. Sasa mwenyekiti hapa katoa amri, anasema na upande wa pili ambao nitakayempa yeye utolee maelezo maulidi kwanza wanavyoyafahamu wao, ili na nyinyi mpate nafasi ya kuandika vile ambavyo wao watakuwa navyo kama jinsi walivyopata, alafu tutaruhusu kila mmoja kufanya radi kwa hoja ya mwenzake. Falatafadhal mashkura.
Sasa haina shida.
Na ndugu katika imani, bila shaka mambo yanaenda kwa amani hapa, kwamba saizi nakusudia kuelekeza maiki hii kwa upande wangu. Kwanza waanze kutuletea maulidi kwa mujibu wa ufahamu wao. Kwanza tuwape uhuru huu, kwa sababu isije tukabishana maulidi hayafai, maulidi hayafaa, kumbe tunabishana katika kitu kimoja. Kwanza huku tumesikia kutokufaa kwa maulidi, au wao namna wanaofahamu maulidi. Pia huku nilikuwa nataka pia waeleze maulidi namna wanaofahamu wao, alafu pili wajibu hoja ambazo kwamba tayari zimeelekezwa upande wangu mimi. Wanataka dalili baada ya ufahamu wa maulidi, dalili kitabu na sunna yenye kuthibitisha kuwepo kwa maulidi. Upande huu baada ya maelezo ya hawa huku kushoto kwangu nitawapisha hawa wanasubiri nusu saa igonge vizuri pale. Hawa nitawapisha watakachokifanya waelezee maulidi kwa mujibu wa ufahamu wao, alafu wakati ule ule au wakati huo huo watoe dalili kama ilivyoomba upande huu ya kitabu na sunna inayothibitisha kufaa maulidi. Kama ndugu katika imani, naelekeza maiki hii kwa wazee pale, wazee wangu au wetu kwa ujumla, waelezee kwanza ndani ya nusu saa, waelezee maulidi, bali vile vile watoe dalili za kuthibitisha hilo, kujuzu au kufaa kwa maulidi kwa mujibu wa kitabu na sunna. Imefika wakati, maiki ni yenu.
Tunaomba fujo, tunaomba fujo. Tumesikia kwa kama hataki aondoke. Kama kuna mtu mwenye fujo tunaomba taarifa ili tumuondoe na sisi pia.
Na Upande wangu tuendelee.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalam ala sayyidina al-Mustafa wa ala alihi